Kuna Mungu ambaye miili hii inapata madhara na magonjwa na shida, lakini hatuteketei tukaachana na wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, ni Mungu anayekuwezesha kushangilia wakati wa shida. Mbona hata wakati mwingine unakuwa unaenda, hata wakati mwingine unaanza fikiria huyu mtu, yaani tunajuanga ishara ya mtu maskini nini? Ai, kwenda tembea namna hii, ai, ni ishara hii, mfuko hakuna kitu. Mpaka hata ukisema una kitu watu wanajua, ai, hii mfuko kama ingekuwa na kitu ingekaa namna hii. Lakini ukirudisha simu mfuko inakaa. Lakini ukitoa hivi hakuna nini? Hai, unatembea tena, si mfuko huu, mfuko huu kwa nyuma na unatembea. Yaani inatangaza kwamba huyu mtu kuna situation anapitia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuna Mungu hata wakati mifuko yetu inakaa nje, we can triumph in that situation.
Amen.
Maana wakati tunazo hatuonekani kama tunazo, na wakati hatuna huwezi kutuaccuse kama hatuna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, tuna Mungu mkuu. Una Mungu mkuu. Wasichana mlio hapa, mna Mungu mkuu katika elimu yenu, katika usichana wenu, katika njia zenu. You don't need anybody kuwa bodyguard ya kulinda usichana wako. You have a God who can remain your total security. Everywhere you find yourself, you can survive. You survive. You can survive everywhere. You can triumph everywhere. Kwa sababu sisi tukiishi ni Yesu akiishi ndani yetu. Na Paulo anauliza, tufanye nini basi? Tudumu katika dhambi, neema ya Mungu iongezeka? Uliza, sisi tuliyeifia dhambi tutaishije katika negative thing? Paulo anasema let that be cancelled. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna Mungu anayekusababisha kushangilia. Hata wakati una biashara haiendi unashangilia. Kuna Mungu aliye ndani yako ambaye haongeki. Kuna Mungu aliye mbinguni ambaye hawezi kusikiliza mtu akisema kinyume chako. Atamuonya na atawakanya mapema. Wako wanaume katika Biblia waliochanganyikiwa wakati njaa ilivuma na kukawa na njaa, na mwanaume akatoka na mke wake wakaenda huko Misri kuemera chakula. Alipofika huko, hani tukifika huko Misri, sema mimi ni mkubwa wako, you are my real sister. Maana vile ulivyo wewe uso wako unakaa kama kinanda, mimi nitakufa. Waka seal deal. Sasa walipofika huko Misri, yani sijui taarifa ilienda kwa Abimeleki, taarifa ikaingia tena, taarifa moto moto. Iko mwanamke amekanyanga hii nchi, anasema beauty, beauty wanazaliwa, lakini this one Falme akapave way, akaona ni kweli, akasema aletwe. Alipoletwa, Mungu aliyekuwa ndani ya Abraham na alikuwa ndani ya mke wake, usiku huo Mungu akaambia mfalme, take it from me, if you touch this woman you will be a dead man. Kila kitu ilibidi asimame vile alivyokuwa asikilize, na akaanza kuargue na Mungu. Lakini Mungu unajifanya wewe ukusikia yule Bwana akisema ni sister yake, that one nilisikia, na ndiye maana mimi Mungu niliyekuzuia usifanye. Akaambiwa amka asubuhi, chukua watu wako wote, pelekea huyu jamaa mke wake, na umpe mali na kile kitu anachohitaji, na upige magoti pale apate kukuombea. Amri kutoka juu. What happened? Yule Mungu aliye ndani yako, kama Mungu anaweza kujalia siku moja ukilala, kama haujakula chakula kingi kikasumbua tumbo yako, na Mungu aamue kutokea katika maono, uone vile Mungu anakutetea, uone wale malaika wako mbele yako na nyuma yako. Yaani anatokea mtu akitaka kukugonga, malaika 100 wanaambia kama wewe ni mwanaume jaribu kumgonga. Ukifika hapa huu mkono kama umesagwa sagwa. Manake Mungu hatumuoni kwa macho haya. Mungu ni roho. Na wale wanaotaka kutembea na Mungu ni lazima wabadilike, waingie katika roho. Hiyo tabia haikuanza juzi. Wakati wa Elija na Elisha mambo iliona kuharibika.
Mtumishi wake akaambia bwana wake vile kulivyo. Tunajifanyanga tuko na Mungu. Elija hapa twafa. Pale unapiga magoti huoni farasi na mikuki, hata wembe ya kukata ni aona. Unakaa amka, na mtumishi wa Mungu anaendelea kuletea jina lake. Sasa akageuza Mungu wa mbinguni, hii kijana asubuhi unaona, hebu fungua yeye macho aone wale walio upande wetu. Kutoka siku hiyo ile mindset yake ikachange na akajua ulinzi wa Mungu unakuanga proper.